Mtazamaji, mimi ni Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Hapa ni katika mtaa wa Lemara, kata ya Lemara, jijini Arusha. Tumekuja kuripoti moja ya taarifa ya mwanamke mmoja anayefahamika kwa jina la Mama B, maarufu kama Nesi, ambaye amekutwa ndani kwake amefariki. Lakini inaelezwa kwamba alikuwa anaishi yeye na mtoto wake wa miaka 2, lakini majirani walisikia tu kama mtoto analia hivi, wakaanza kushtuka, kwa sababu awali inaelezwa kwamba kuna wale watu ambao wanapita na kuuza bidhaa zao. Sasa alikuja kwa ajili ya kudai deni lake hapa. Baada ya muda akashangaa kama vile mtoto yuko ndani. Wakambembeleza mtoto, akafungua mlango kwenye kitasa ambacho kiko kwa ndani. Walivyofungua wakamkuta mama huyo amefariki dunia. Tayari jeshi la polisi wamekuja kuchukua mwili huo na kwenda kuhifadhi katika chumba cha kuhifadhia maiti. Nadhani uchunguzi zaidi utafanyika ili kubaini kipi ambacho kimemkuta Nesi au mama huyo, Mama B, ambaye amefariki akiwa ndani kwake hapa. Tumezungumza na mwenye nyumba wake akituelezea tukio hili, lakini tumezungumza na mwenyekiti wa mtaa huu Bwana Charles Kiumba akithibitisha tukio hili kwamba ni kweli mtu huyo amefariki na taratibu nyingine zinaendelea.
Kwa majina anaitwa Charles Joseph Kiumba, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa Lemara Kati. Katika majira ya kuanzia saa 9 hivi nilipigiwa simu na wananchi kwamba kuna nyumba ambayo mtu wanasadiki kama amefia ndani, kwa sababu kuna mtoto alikuwa akilia hapo, lakini bahati nzuri wasamaria wema waliweza kufungua ule mlango wakakuta ule mtu ameanguka chini. Kwa nilivyofika hapa basi kiutaratibu lazima tutoe taarifa polisi, na uweze kuingia ndani wewe ukafungua kama, kwa sababu lazima polisi wafike. Kwa nilipigia afande Maita ndo akaniambia yuko njiani anakuja. Kwa hiyo nafikiri sasa hivi ndio tukio linaloendelea, wako ndani katika na uchunguzi kuangalia je, tatizo ni nini mpaka kifo chake kimetokea.
Ya, ni mwanaume, ni mama, jinsi
Jinsia ya kike, ni mwanamke na kazi zake ni nesi, alikuwa kwenye duka la dawa. Kwa hiyo ndo shughuli zake.
Unahisi labda kifo chake kimesababishwa na nini?
Kwa kweli hapo mwandishi sitakuwa na la kusema kwa sababu mpaka sasa hivi nilipofika hapo niliuliza kwamba kwanza tupate maelekezo, labda ndugu yake wa karibu ni nani, ili aweze kutueleza labda kulikuwa na tatizo, labda ana shida gani. Lakini mimi baada ya kuja hapo mlango, kwa sababu ndio umefunguliwa sasa hivi, siwezi kujua kwamba kifo chake kimesababishwa na nini.
Jinsi unavyomfahamu, alikuwa na matatizo yote labda ya kiafya, ugonjwa wote?
Hapana, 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 sikuwa namfahamu kihivyo, kwa sababu ni mwananchi tu, mpangaji wa hapa, na nafikiri mwenye nyumba yake yuko hapa, anaweza kueleza kiundani zaidi kwamba ni nini, labda ndugu huyu dada alikuwa na tatizo ama nini, kwa sababu niliwauliza kabisa kwamba unavyopangisha mtu kisheria lazima ujue ndugu wa karibu, maana leo na kesho kitokea tatizo lazima tupate ndugu wa karibu. Kwa hilo
Mara ya mwisho kuonana naye ilikuwa lini na labda unamfahamuje?
asante. Ni kwamba namfahamu kama mwananchi wangu tu. Lakini sina mara mwisho kuona naye wala ni leo ndo nimepigiwa taarifa, lakini mwananchi mkazi wa hapa.
Lucas Mbuki, nimepata tu taarifa kwamba kuna bwana mmoja ambaye anadaiana naye huyu, akaja kumtafuta kwamba apewe hela yake, lakini kumbe akakuta mlango huko umefungwa. Yeye akaondoka, baadaye akarudi. Kurudi mara ya pili bado mlango umefungwa. Ndio watu wakagonga mlango, mtoto mdogo mchanga alikuwa kule ndani. Ndio akaombwa na akabembelezwa, akatoa ile komeo la chini, wakafungua mlango. Kumbe kule ndani mama yake mtoto mchanga ndio huyo amelala chini. Ndio hiyo. Wa miaka 2.
Yes, unasema mtu alikuwa anamdai, labda alikuwa anamdai deni la shilingi ngapi kama?
La kidogo tu mitumba hii. Mtu alikuwa anatembeza mitumba, sasa huyu mama achukua kwa ajili ya mtoto wake. Nadhani kitu kama miaka 2 au 3.
Na shughuli zake ama
Shughuli zake ni anauza maduka ya dawa.
ni nesi.
NS.
Okay.
Alikuwa mapanga kama kawaida tu. Kama wapangaji wengine.
Yaani alikuwa ni mtu ana magani, nidhamu na vitu kama hivi.
Ana nidhamu ya kutosha kabisa. Tena mwadilifu kabisa.
Labda aliwahi kukwambia anasumbuliwa na jambo lolote?
No, hata siku moja hajawahi. Hata jana jioni tumeongea naye alikuwa fresh kabisa. Na hata mashuhuda wengine majirani. Mzima wa afya.
Na mtoto wake huyu mdogo hakujua kwamba mama yake amefariki?
Ana miaka 2, kwa hiyo sio rahisi ujue kwamba amejua, lakini alikuwa anapiga kelele usiku. Analia asubuhi ya leo.
Kwa hiyo amefariki mchana huu ama amefariki
Hatujui, lakini asubuhi ya leo hajatoka. Ndio maana watu wakaja kutafuta namna gani huyu anayemdai, basi akakuta mlango umefungwa bado haujafunguliwa.
labda mwili wake una hali yoyote, labda umevimba ama kama.
No, amevimba kidogo. Inasemekana kwamba labda katika ile kurupushani ametapika sana kule ndani, akajigonga kwenye mtungi wa gesi. Hapa uso.
Na wakati huo mtoto yeye alikuwa mzima.
Mzima kabisa wa afya yuko hapa.
Na kama majirani, ndugu, sasa mnamsaidiaje mtoto huyu?
Bado ngoja hii changamoto ipite kwanza, ipilika pilika, tajulikana tu ndugu zake watakuja hapa, tutajua namna ya kufanya.
Ndugu zake mnawafahamu?
Wanafahamika, wako Njiro tu hapo karibu. Watakuja.
Yeye ni mwenyeji wa wapi?
Mwenyeji wa Mbeya.
Na huko alikuwa anajishughulisha tu na kazi.
Kazi zake tu ni za kuuza maduka dawa.
Mama, yani mama ukimcheki kwa
Sijajua, sio mtu wa umri sana. Inawezekana mtoto wake wa kwanza au wa pili. Huyu.
alikuwa anaitwa nani jina lake?
Naye tunamuita Nesi au Mama B. Muita Nesi au Mama B.
Nilikuwa namfahamu lakini sio kiivo, nilikuwa namjua kama nesi anakuja kutusaidia dawa. Ehe.
Nilipataje taarifa kama mkuu?
Siku tumekaa pale tukaambiwa kuna mtu kafia. Kwanza mwanzoni nikasikia kama mtoto, baadaye tukapata taarifa kwamba sio mtoto, ni mtu mzima.
Alikuwa anaishi na nani hapa?
Yeye na mtoto wake tu.
Kwa hiyo kwa haraka haraka jana mlimuona?
Sijamuona.
Na sio kawaida yake kutoonekana.
Anapenda kukaa pale kibarazani.
Na anauza duka ya dawa wapi?
Kwa sasa hivi sijui, lakini mimi nilikuwa najua nauza pale Chichinia. Ehe. Imeniuma, ni binadamu hivyo.
Sana roho inauma mpaka inauma sana, natamani kulia uwi. Kwa maana yake kifo sio cha mtu mmoja. Ni mbaya sana mtoto mdogo kujipeleka, sijui amejipeleka, sijui ni Mungu, sijui. Tujifunze maisha ya kwanza, naye kukaa peke yake ni mbaya. Iwe na mwenza ndani siangijua. Lakini sijui kama na bwana, sijui kama anakaaga peke yake, sijui wala simfahamu. Lakini jirani yetu hapa hapa. Usiringe duniani. Kuna hapa leo hivi sekunde tu mshakwenda. Nilikuwa mzima kama watu wengine.